Kama si roho. Wakaanza kutafuta. Wakati ukiona watu wanakutafuta kwa kila njia, jua wameona your destiny, wameona mahali unaelekea, wameona wewe si mtu wa kawaida. Ndio maana watakutafuta hata wachawi, watakutafuta hata waganga, maana wameona future yako. Yaani walipoona future ya Danieli, wakaanza kutafuta sababu. Bwana Yesu asifiwe. Simwambie huyo mtu acha kutafutia sababu. Mwambie kwa sauti, acha kutafutia sababu. Oh my God. Wow.
Kwa habari za mambo ya ufalme.
Kwa habari ya mambo za ufalme, unasikia? Wanamtafuta maana wamepata habari juu ya mambo ya ufalme ya kwamba huenda akaachiliwa akawa ndiye mtawala. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kichwa yako ingekuwa yangu ungeelewa kile ninachosema. Yaani kumbe wamejua kwamba huyu Danieli he is going to take over. Kila kitu tutafanya tufanye upside down. Kila kitu tubadilishe na tuweke sheria zetu sawa sawa. Danieli anasema pangeni tu. Hapo chini. Dario amesema tumpatie utawala. Mimi endeleeni kupanga.
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
kwa maana alikuwa mwaminifu.
kwa maana Danieli alikuwa mwaminifu. Wanakupiga vita, siri ya kufaulu katika hiyo vita, wacha uwe mwaminifu mbele za Mungu wako. Hiyo peke yake, kuwa mwaminifu mbele za Mungu wako.
Amen. Amen.
Ukitaka ushinde hiyo vita, kuwa mwaminifu mpendwa. Ukitaka hiyo vita upigane hata kabla wewe kusimama, wacha uwe mwaminifu. Hiyo vita itapiganwa without you. Hello. Hawakuona kosa lolote, wakajua Danieli ni mwaminifu. So wanapigana na Danieli ama wanapigana na nani? Kumbe Danieli ameangaliwa hata hana makosa, yeye ni mwaminifu. Watu wanaangalia tutamaliza haka jamaa namna gani? Tukiangalia corruption hakadaiwi hata shilingi. Tukiangalia masaa anaingia saa 2 exactly, saa 6 anatoka 6:30, saa 10 anatoka 11. He is very faithful. Itakuwaje? Wacha tuzushe, wacha tuseme anatembea na mama pale kanisani, wacha tuseme anatembea na msichana pale, watazusha. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baki kuwa mwaminifu. Hata wakizusha, baki kuwa mwaminifu mbele za uso wa Mungu. Hata wakikuinukia, baki kuwa mwaminifu. Waambie liwe liwalo, nitasimama nikiwa mwaminifu mbele za Mungu wangu.
Amen.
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 Endelea.
Wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndipo wale watu wakasema,
Ndipo wale watu wakasema,
hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo.
sisi hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo. Yani utai karibu dunia mirongo mibiri bona usani faje za kumtosa kivuli kakipatikana. Bino bimwe wanamwambia kwa mtaani kwa nokota ndia kwa mbona hundairudira yende kama ngizire shumu wali. Wacha watafute njia, lakini sababu watakosa. Maana huyo atakayetumiwa utafunuliwa siri zake. Huyo atakayetumana ni mpaka Roho wa Mungu akwambie huyo chunga na yeye. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Utapata sababu ya kumshtaki isipokuwa ni tuangalie sheria za Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakianza kupiga vita ni mpaka wataanza kusimama. Na ukiona wanakuongelea wakati ukiwa huko ni kwa maana wanataka kujua Mungu wako yuko wapi. Je, utajibu ama utasemaje? Ukiona wameingia kwa mtandao wamesema, sikia Edward, wewe hata hukusoma, wewe ni jinga sana. Umeangalia umejua ni nani? Siri ni unyamaze ama una respond na mimi utanitambua. Yeye anataka huko kutambuliwa. Ndio maana amekuingilia huko. Sasa ukinyamaza, sasa unaanza kumtikisa akili, maana anafikiria you know shevirisho hapa ni visho hivi. Yuyu amba utawala alopewa yeye. Ni jeri, lakini baada ya muda utawala. Maana wamba alopewa yeye. Lakini sio uanze kujibu ovyo ovyo, hapana. Sikia, chukua wa... Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jana nikiwa na mke wangu mahali kwa huduma, India akawa ananiuliza, kwani ulipata kibali Kilifi namna gani? Nikamwambia mimi sijui. Ananiambia everybody tukimpigia simu kutoka.
Hapa Nairobi anasema mmetupatia our dad, mmetupa kiongozi ambaye ni baba yetu, na naona ni watu wasomi, maprofesa, watu wakubwa wakubwa. Kwani pasa ni nini ulifanya huko Kilifi? Nikamwambia sikiza, goti peke yake ndio litakufanya upate kibali na kunyenyekea na kuwa mwaminifu mbele za uso wa Mungu. Kama wamekwambia ni fedha, waambie fedha yenu ndio hii. Kama wamekwambia ni kwenda, unaenda na wao. Kama ni kuambia tunaomba, tunaomba na wao. Kama ni kulia, tunalia na wao. Maana kila kitu nikifanyike kwa wema na fadhili zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sipendi kuigwa. Anayependa kumfuatia Kristo amwige Kristo. Akiniiga mimi siku moja nitachelewa, lakini akimwiga Kristo hatawahi kuchelewa, ataenda salama. Ananiuliza mama yuko karibu? Nikamwambia hata nasikia. Sema nipe hiyo simu nimsalimie. Mimi sijui kile waliongea na mama, lakini baadaye mama akaniambia kimeumana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa ndio anaona mwanzo wa safari, mimi nilikuwa nimeona kitabu. Nikamwambia wakati ni sasa. Wacha nikwambie siri. Wakati unapitishwa katika mapito mazito, wakati unavunjwa moyo na kudharauliwa, wakati unaonekana haufai kwa sababu pengine wameshuhudia kosa lako moja ama wamesikia habari za uongo kukuhusu, si wakati wa wewe kuvunjika moyo. Waambie hao maadui wako ndani ya hilo shimo, niko na mamlaka ya kuambia wanyamaze, niingie kwao na nitoke nikiwa salama. Danieli aliingia kwao, lakini wakati wa kutoka akatoka akiwa salama. He was secured. Alitoka ndani ya hilo shimo, akaulizwa umetoka wapi? Akasema ni pale tu mliniwekelea na mkawekelea jiwe juu, kwa maanisha hamtaki kuniona nje, but the living God ametumana, amesababisha Dario hajalala na amekataa muziki, maana mbingu imetumana. Wakati mbingu ikitumana, waliokuinukia watainama, kila aliyepanga njama atainama, kila akuinukiaye atainama, ili mradi mbingu itumane. Najua atakufa tu, lakini anasema mfalme Dario, Dario uishi milele. Haya, ni nini ambacho kimekuleta? Anasema huyo Mungu wako ambaye umekuwa ukimwomba, je, Danieli amekulinda? Akamwambia mfalme Dario, sikia nikwambie, nilikwambia jana, I'm serving a God I know, namtumikia Mungu nimjuaye, na huyo Mungu hataniacha. Immediately ulipoondoka, akatumana kutoka mbinguni, simba wakanyamazishwa, nimelala salama and I'm ready to go away, niko tayari kutoka. Akaambiwa Danieli, ni wewe ama nikufanana? Ni wewe ama nikufanana? Zho nimanyazho, zho vikao vikeresishwazho, hata angine mana tayari marihe hoteli ili makakeresi makusengenye. Danieli utaweza. Akamwambia Dario, waambie watu ya kwamba umemuona mtu aliyebeba Mungu aliye hai, and it is Daniel. Maana leo hii na ijulikane kwako kwamba I'm carrying a living God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dario akaitana tena akiwa na ujasiri wote akamwambia Dario, uishi milele. Here I am, the living God amenitetea. Maandiko yanasema Dario akasema, kuanzia leo kusiwe na mtu yeyote atakayenena neno lolote juu ya Mungu wa Danieli, maana huyo Mungu ndiye anafaa kuabudiwa Babiloni yote. Watu wote wainame, wainame, wakusujudie Mungu wa Danieli. Danieli akawa. So mkiona huko mchungaji wangu mwambieni nimeenda kwa hiyo shimo. Mkiona mke wangu mwambieni nimeingia kwa hiyo shimo. Mkikutana ndugu zangu wale kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego, waambieni nimeingizwa katika hilo shimo. Lakini nijualo ni ya kwamba kwa hilo shimo kuna simba chini. Lakini mimi ni nani niliyembeba simba wa kabila la Yuda? Ninavyoenda huko nitaacha ushuhuda, itajulikana kwamba kuna Mungu. Wacha ijulikane kwamba kuna Mungu. Mpendwa, mapito unayopitia, wacha ijulikane mpendwa kwamba kuna Mungu. Kila hali unayopitia na ijulikane ya kwamba kuna Mungu, hata kama ni uchungu, hata kama ni kali, ijulikane kwamba kuna Mungu ndani yako. Wacha ijulikane, wacha ijulikane kwa uaminifu na kusimama katika Kweli, let it be known kwamba kuna Mungu ndani yako, naye huyu Mungu tunaiona kwa mtandao. Hiyo kanisa ni ndogo sana, wewe ni mtu wa kanisa kubwa sana. Nikamwambia hey, kama Mungu aishivyo atanipatia kiwanja na nitajenga zaidi ya Kasarani, kwa sababu nataka kumtumikia Mungu kitofauti, nataka kumwita Mungu kitofauti. Wacha tu Mungu ajitukuze ndani yangu, ajitukuze ndani yako. Baada ya hiyo, kuna mahali Mungu anatupeleka. Akaniambia, listen to me pastor, hayo maono yako nimeyaona kitambo, ninachohitaji ni uniambie what is the way out. Nikamwambia wacha magoti yatakuelezea. Pale pale tu unapoona pamedharauliwa, hapo ndio mahali na hudumu. Pale tu unaona hata hakuna carpet, hapo ndio mahali na hudumu. Pale mahali tu unaona hata wengine wanapiga makofi huku wameangalia huku, hapo ndio mahali na hudumu, na hapo ndio mahali Mungu anaongea. Lakini pale pa uhai sana, pale paonekanapo panapendeza sana, sio kwangu. Pale kwangu ni pale pale tu, mahali unaona kila wakati ikirushwa hewani, hapo ndio mahali Bwana ameniitia, na kwa sababu ya hapo sitanyamaza wala sitatulia mpaka ijulikane kuna Mungu mbinguni, na ni mpaka itajulikana, kwa sababu kama ameniita na amekuita, let it be known there is God. Wacha ijulikane kuna Mungu. Hata wakisema tumwangalie leo, kesho na Friday, wacha wakupatie mwaka mzima, lakini bado ijulikane kuna Mungu. Wacha uwe mwaminifu kwake na wache Bwana akutetee. Anzia mstari wa 16. Kwako ulio na mwabudu ndiye Mulungu yeye akuhehera, na anajua kabisa ameketi kikao na wakora na akawatuma na akawalipa waje wakumalize, lakini anakwambia Mungu wako na akutetee. Let it be known that he is God. Wacha ajulikane kwamba ni Mungu. Wacha vikao viketiwe, wacha mikutano ifanyike, lakini itajulikana Mungu wako bado ni Mungu na yuko hai. It will be known. Itajulikana kwao wenye kupanga na wenye kuja kwako, itajulikana kwao. Biblia inasema Danieli akaambiwa, wacha Mungu wako unayemtumikia akutetee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuambiwa hiyo maneno sana. Mungu naye mhudumia anitetee. Napenda hiyo maneno sana. Hiyo maneno ndio maneno mazuri kabisa. Endelea. Likaonekana Danieli ni mjuaji. Baada ya kufungiwa mlango wa mabati, Biblia inasema aliletewa jiwe likafunikwa katika mlango wa hiyo shimo, na mtawala akaweka taondoa hii. Danieli akasema, kwa heri ninyi endeni mkaishi, mimi naenda kuishi na hawa hayawani, watanijua tu, watanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Lisibadilike neno lolote kwa habari za Danieli. Yaani mipango inapangwa, kusibadilike neno lolote kwa ajili ya kuharibika kwako, kwa ajili ya kuteseka kwako, kusibadilike neno lolote. Kwani Mungu ni nani naye anasikia? Amen.
Amen.
Wao wanaongea nayo Mungu anasema ni sawa, hiyo nimeiweka X. Endeleeni kuipanga, lakini tayari nimesema haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake,
Sasa baada ya kwamba ameidhinisha hivyo, akaenda nyumbani kwake,
akakesha usiku kucha,
akakesha usiku kucha, akafunga,
akafunga, na vinanda havikuletwa,
hata vinanda havikuletwa mbele yake kama ilivyo desturi,
na usingizi wake ukampaa.
na usingizi wake ukampaa. Mpendwa, Mungu atasababisha maadui zako wafunge kila raha yao mpaka amani yako ipatikane. Chochote kilicho chao kitafungika as from today, mpaka amani yako ipatikane. Chochote kile ambacho walikiinua kinyume na wewe kitanyamaza mpaka amani yako ipatikane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mfalme usingizi ukampaa, waimbaji akasema hana haja nao tena, maana tayari mbingu ilikuwa imetumana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu ikitumana, utawala ni kina nani? Mbingu ikitumana, wali mtawala ni nani? Mbingu ilipotumana ilisema amani ya Dario niondolewe mara moja mpaka Danieli atakapokuwa salama. Amani yake iondolewe na usingizi wake uondolewe, na ni marufuku yeye kulala Hapana, holo. Leo hakuna kuimba, rudini. Mbingu inamuuliza Dario, Danieli yuko wapi? Mbingu inauliza Dario, Danieli, where is Daniel? Mbingu inauliza mtumishi wa Mungu Danieli yuko wapi? Mbingu imeanza kuuliza. Wakati mbingu imeanza kuuliza, maadui zako wanakoseshwa amani, maana mbingu imeanza kuuliza. Kumbe mbingu inauliza, where is Daniel? Dario anajiuliza maswali, kwani huyu ni nani? Anaambiwa sikiza, Dario, Danieli ako wapi? Si mniache nipumzike. Anaambiwa wewe, tuambie Danieli ako wapi? Biblia inasema alfajiri na mapema, yeye ndiye alikuwa wa mwisho kuondoka kwenye shimo na alikuwa wa kwanza kufika alfajiri na mapema. Kumaanisha usingizi hakuna. Na maanisha nini? Adui yako wacha apange kile anachopanga, lakini yeye ndiye atakayefika wa kwanza kushuhudia ushindi wako. Yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuja kushuhudia ushindi wako, na hata kama ataipeleka kwa mitandao, wacha apeleke, maana ameshuhudia. Biblia inasema ya kwamba tulilolisikia twalinena na tuliloliona twalishuhudia. Kwa hivyo kama wameona kuinuliwa kwako, wacha washuhudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alfajiri na mapema Dario amefika. Endelea.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Akaenda kwa haraka, si polepole, by force by fire. Kuna anachuchuzwa, kuna namba songa, harakisha, maana huyo ndio masaa imeisha, harakisha. Dario anaenda haraka haraka, tena anaitana kabla afike kwa mlango, maana mbingu imetumana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata yule ambaye unasumbuana naye ni kwa maana mbingu haijatumana, lakini mbingu ikitumana atasinyaa, naenda chini. Oh my God, nafikiri hujaielewa hiyo. Ni kama Goliathi atanyauka mbingu ikitumana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naye
Danieli mtumishi wa Mungu aliye moyo. Danieli, maana ameambiwa wewe ni mpaka utuambie Danieli yako wapi. Akiangalia nyuma anaambiwa songa, Danieli yako wapi? Akigeuka anaambiwa songa, mpaka anaitana Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha wakupatie majina yote, mwisho wake wao ndio watashuhudia. Hatujaona mtu kama huyu ambaye Mungu amemuinua katika familia yetu. Hatujaona mtu kama huyu ambaye Mungu amemsimamia katika ukoo wetu. Hatujaona mtu kama huyu ambaye tulikuwa hatudhani saa hii ameinuliwa hii kiwango. Biblia inasema akikaribia akaitana.
Akamleta.
Kumbe hata hakuitana, alilia. Sasa niambie, yeye na Danieli nani alikuwa na furaha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye ako kwa shimo na huyu ambaye amelala nyumbani, nani alikuwa na raha? Biblia inasema alilia kwa huzuni, alilia. Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai. Tangu hapo na kijengo tunaona mtumishi wa Mungu aliye hai. Wakiyakanusha wao, wakisema huyu siye yule, huyu ni mwingine, huyu anaitwa kivyake, huyu ako na upako wa kivyake, maana majina yao ni yao wao, na si ya Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mfalme akanena akamwambia Danieli,
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli,
"Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai,
mtumishi wa Mungu aliye hai,
je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya na simba hawa? Amen.
Ni uishi milele."
Mfalme, nasikia anaambia uishi kare na kare. Kuna mtu anaishi kare na kare. Wewe anamwambia Dario utasomaje hivi? Baba ndio gahema yako. Unakala marehemu kare. Ela kala kala wambo na kala marehemu kwa kuyoka ndio. Ela kiamba mfalme uishi milele. Ilisho kabila kala kama. Mara ndio kamiti migika. Kama Nebukadneza ameenda, wewe ni nani wewe Dario? Hata wewe utaenda. Lakini uishi milele.
Naye
Sile na nzara zanaria wari Rika na kurora chai na magana kusu. Bwana Yesu asifiwe.
Naye ameyafumba makano ya simba,
Naye ameyafumba makano ya simba, Nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi Danieli
nao hawakunidhuru. nilionekana kuwa sina hatia.
Alionekana kuwa sina hatia.
Tena mbele yako,
Tena mbele yako mfalme, ewe mfalme Dario,
ee mfalme, usikosa neno.
Sikukosa neno. Dario anashindwa, kumbe hata mbingu imemapprove. Mbingu inasema anafaa. Mimi ni nani? Kisha namuza hata kwako na kusikosea neno. Amen. Endelea tumalize.
Basi mfalme akafurahi sana,
Mfalme akafurahi sana,
akaamuru wamtoe Danieli katika
akaamuru wamtoe Danieli ndani ya lile shimo.
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu,
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu.
Wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake.
Ndugu yangu, nimetumwa nikutoe katika hiyo shida, katika hilo shimo, wala hutatoka ukiwa na madhara, utatoka ukiwa salama. Haijalishi wamekusimanga namna gani, haijalishi wamekuundia siri namna gani, haijalishi wamekunena vibaya namna gani, unatoka katika hiyo shida na wala hautadhurika. Utatembea ukiwa na uwepo wa Mungu ndani yako, watashuhudia ukiinuliwa, maana ukitoka katika hiyo shida utaanza kuinuliwa.
Kwa sababu alikuwa